Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، ndugu wapenzi watazamaji ambao ni ada yenu kutufuatilia kupitia chaneli zetu Ndoto TV Tanzania na Zainab Online TV na Abu Jadawi Online TV. Ninakushauri usiache kusubscribe pamoja na kushare. Faida ya kusubscribe, utakuwa ni wa kwanza kupata notification mara tu tutakapokuwa tukiweka vipindi vyetu. Lakini pia unaposhare utakuwa umeisaidia taasisi na umeisaidia jamii kujikwamua kutoka katika mashakili kwa ndoto wanazoota, lakini pia kuyaweka mambo yao kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora, na wewe utapata fungu lako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mpenzi mtazamaji, ni sehemu yetu ya pili ya ndoto zinazohusisha majoka. Maraa alhayata tuqtalu fi suqi, yoyote atakayelala akaota majoka mengi yanauliwa sokoni, waqa'atil harbu wa dhafara bil a'da, basi ndoto hii inabashiri kwenye huo mji ambao yeye ameota majoka mengi sokoni yanauliwa, kutazuka vita, lakini watu wa ule mji itakuwa ni sababu ya kuishinda vita hiyo. Sasa ndoto kama hizi mtu unapoota ni bora uende kwa waliyul amri, mtawala wa mambo ya mji ule, ili aweze kuitisha dua mbalimbali za dafuul bala, kumwomba Mwenyezi Mungu aondoshe mabalaa na alete amani katika mji huo. Kuota majoka yanauliwa kwenye soko. Lakini pia tunaambiwa maraa baitahu mamlua min alhayati, yoyote atakayelala kisha ikamuijilia ndoto akaota kwenye nyumba yake kuna majoka yamejaa, walakinahu la yakhafuha, lakini yeye muotaji kwenye ndoto hayaogopi yale majoka. Fa innahu yaawi fi baitihi aada, atakuja kuhifadhi nyumbani kwake maadui, lakini wale maadui watakuwa hawana madhara na yeye. Ikiwa hawatakuwa na madhara na yeye, basi hutokea wakawadhuru watu wengine. Kwa hiyo sio ndoto nzuri pia kuota nyumbani kwako kumejaa majoka, we mwenyewe ukawa huyaogopi. Lakini kuna wakati mwingine unaweza ukalala ukaota majoka yanaingia ndani ya nyumba yako, yanatoka, yanaingia, yanatoka, lakini ikawa hayasababishi madhara ya aina yoyote. Hii ndoto inabashiri kwamba wewe utakuwa unaishi na ndugu zako katika eneo moja, kwenye nyumba moja, unawasaidia, lakini hawana madhara na wewe, hawana madhara na wewe, lakini unaishi nao. Waman raa hayatan tamshi khalfahu, na yeyote atakayelala kisha ikamwijilia ndoto akamuota nyoka anatembea nyuma yake, yeye yuko mbele, nyoka yuko nyuma. Fa inna aduwahu yuridu an yamkura bihi, hakika ndoto hii inabashiri ya kwamba adui yake anataka kumfanyia vitimbwi. Yani kuota wewe unafuatwa na nyoka nyuma ni kwamba unaye adui, adui huyo anataka kukufanyia vitimbwi. Fa in mashat baina yadaihi au dara haulahu, ikiwa atamuota yule nyoka yuwatembea mbele yake au anazunguka pembezoni mwake, si nyuma, ni pembeni au mbele, umemuota yule nyoka. Fa innahum a'da'u yukhalitunahu wala yumkinuhum madarratu, Hakika hao ni maadui zake, anachanganyikana nao, wanachanganyikana naye wale maadui, lakini hawana uwezo wa kumdhuru. Ndio kuzungukwa na nyoka upande wa kulia, upande wa kushoto, mbele, asiwe nyuma. Ni maadui ambao unaishi nao, lakini hawana uwezo wa kukudhuru wewe. Lakini siku akipata uwezo wa kukudhuru, wanaweza kukudhuru pia. Kwa hiyo ni vizuri ukachukua tahadhari. Waman raa yamliku thubana fil manami, na yoyote atakayelala dheni ikamwijilia ndoto akaota anamiliki nyoka usingizini, yadullu annahu sayalu sha'nuhu wa yusbihu dhu jahin adhimin wa sahibi sulta, kwamba ndoto hiyo inabashiri kwamba jambo lake bwana yule litakuwa kubwa na atakuwa ni mwenye cheo kikubwa na huenda akapata utawala. Kuota unamiliki nyoka, jambo lako litakuwa juu, na wakati mwingine inaweza ikabashiri kupata cheo kikubwa, lakini pia inaweza ikabashiri ukapata utawala. Kuota unamiliki nyoka. Waman raa thubana fil manzil, na yoyote atakayelala akaota kuna nyoka ndani ya nyumba yake, yadullu ala wujudi mashakilin idaiya. Wakati mwingine ndoto kama hii inabashiri juu ya uwepo wa matatizo ya uadui bainahu wa baina auladihi, baina yake yeye na baina ya watoto wake, au zaujatihi, au mkewe, au ahadi min ahli baitihi, au kuwepo kwa uadui kwa mmoja miongoni mwa watu wa nyumbani kwake. Waqad yadullu ala shuuri bilghira walhasadi min ahadi aljiran, lakini ndoto kama hii wakati mwingine inajulisha juu ya hisia za wivu na hasadi kutoka kwa mmoja wa majirani. Kwa hiyo unaweza ikafasirika hivyo, kuota nyoka yuko ndani ya nyumba yako, yawezekana ni uadui wa mke, uadui wa watoto, yawezekana pia ni hasadi kutoka kwa majirani. Kwa hiyo ni vizuri ukipata ndoto kama hii kuchukua tahadhari. Waman raa annahu akhadha hayatan au thubana, na yoyote atakayelala ikamwijilia ndoto akaota amemshika nyoka akamchukua, fa innahu sawfa yajni alkathira min alamwal, ndoto hii ya bashiri huenda akavuna mali nyingi kumchukua nyoka, maanake umuogopi. Wa in kana bainahu wa baina ahadi mashakil, na kama baina yake yeye na baina yoyote kulikuwa kuna ugomvi, kulikuwa kuna matatizo, wanagombana, umelala umeota umemshika yule nyoka, fa innaha tanhallu lisaliha, basi jua kwamba yale matatizo yataondoka na itatokea islahi baina yako wewe na mgomvi wako. Wa man raa athara dami ala yadaihi, na yoyote atakayelala kisha akaona alama za damu mikononi mwake, min qatli alhaya, lakini damu zile zinatokana na kumuua nyoka, fa inna ahada a'daihi sayamutu, hakika mmoja katika maadui zake atakufa. Wa huwa yatawalla ala amwalihi, naye muotaji atamiliki, atatawalia zile mali zake. Kuota mikono yako ina damu, lakini damu ile inatokana na kitendo cha kumuua yule nyoka, adui yako atakufa. Kama ana mali, wewe ndio utatawalia zile mali, alimuradi tu uwe una uhusiano na yeye au una uhusiano na zile mali, utatawala. Waman raa annahu yaqumu biihraqi hayya, na yoyote atakayelala dheni kamwijilia ndoto anamchoma nyoka kwa moto, fa innahu sayadkhulu fi harbin kabira, hakika mtu huyo ataingia katika vita kubwa. Lakinahu sayasiru fi nihayati, lakini katika mwisho kabisa wa vita vile atakuwa ni mshindi, ataibuka kuwa ni mshindi, kwamba unamchoma nyoka kwa moto. Wewe utaingia katika vita kubwa sana, lakini mwisho wa yote wewe utakuja kuwa mshindi. Waman raa hayatan tatiru, na yoyote atakayelala ikamwijilia ndoto anamuota nyoka anaruka, yadullu ala anna ahada al-a'da qad yusafiru wabtaada, basi ndoto hii inajulisha kwamba mmoja katika maadui zake amesafiri na amekwenda mbali na yeye. Waman raa yastadu alhaya, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto anaota anamuwinda nyoka, fa inna hadha yadullu ala alfawzi wan najah, Ndoto hii inajulisha juu ya kufaulu na kupasi. Kama kuna mapambano ya aina yoyote, jua utafaulu katika hayo mapambano na utapasi katika hayo mapambano. Kufanya nini? Kumuota nyoka unamuwinda na huenda ukampata. Hayo ni mafanikio na kufaulu katika mambo yako. Waman raa thubanan saghira, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto akamuota nyoka mdogo, yadullu ala aduwin saghirin sayulad, ndoto hii inajulisha juu ya adui mdogo atakuja kuzaliwa. Yani kana kwamba kama adui yako hajazaliwa, lakini unaota ndoto ya kumuona nyoka mdogo sana, basi atakuja kuzaliwa adui yako. Adui mdogo, hatakuwa ni mkubwa sana. Waman sami'a sauta thubani fi ru'ya, na yeyote atakayelala ikamuijilia ndoto akisikia sauti ya nyoka usingizini, tatakallam bitariqatin latifa, yule nyoka anazungumza kwa njia ya upole, yani wazungumza ni kama binadamu lakini ni nyoka. Fa inna dhalika bisharatin tayyiba, hakika hiyo ni bishara nzuri. Wa khairin qadimun, na ni khairi itakayofika kwake yeye. Wa hadha tahaddathat ba'd bi'anafin wa qaswa fasawfa yuhadithu amru. Kwa hiyo kumuota nyoka anazungumza kwa upole ni bishara nzuri na kufikwa na kheri. Wa in tahaddathat bi'anafin wa qaswa, na ikiwa yule nyoka uliomuota atazungumza kwa ukali na kwa ususuwavu, fasawfa yahduthu amrun sayyi'un lilhalim, huenda kwa yule muotaji kutazuka jambo baya kabisa. Kumuota nyoka anazungumza kwa ukali na kwa ususuwavu, Maana ndoto ndio huwa ziko hivyo, ni nyoka lakini anazungumza kama binadamu, lakini kwa ukali na kwa ususuavu. Basi jua kwamba kutazuka jambo baya kwa wewe muotaji. Kama anazungumza kwa upole, basi hiyo ni bishara nzuri na ni kheri ambayo itafika kwako wewe. Waman raa yaqta'u thu'bana ila nisfaini, na yoyote atakayelala ikamuijilia ndoto akimuota nyoka yuwa mkata vipande viwili, sayanjahu fi munafasati a'daihi, ndoto hii inabashiri atafaulu katika mashindano yaliyoko baina yake yeye na adui yake. Ikiwa anashindana katika jambo fulani na adui, wanashindania kesi fulani, basi atashinda. Waman raa yaakulu lahma alhayya, na yoyote atakayelala akaota anakula nyama ya nyoka. Na hizi ndoto ni nyingi sana ofisini kwangu zinaletwa ndoto kama hizi, kila mmoja anakuja anasema, shekhe, mimi nimeota nakula nyama ya nyoka. Ndoto kama hizi zipo na watu wanaona sana, wanaota sana. Kwa hiyo maraa yaakulu lahma alhayya wa huwa ghairu nadhij, na yoyote atakayeota anakula nyama ya nyoka haijawiva, haijapikwa, ni mbichi, fa inna hunaka alkathir min almali sayati ilayhi, hakika kutapatikana mali nyingi ambazo zitamwendea yeye kula nyoka, utapata pesa wewe. Waman akala lahma alhayya nadhijan, na atakayelala akaota anakula nyama ya nyoka iliyowiva, fa innahu sayafuzu ala a'daihi wa yafuzu bilmali, ndoto hii inabashiri atafuzu dhidi ya maadui zake na atafuzu kwa kupata mali, atafaulu kwa kupata mali, nyama iliyoiva ya nyoka. Waman raa fil manami anna hunaka thu'banun abyad, na yote atakayelala ikamwijilia ndoto akiota nyoka mweupe, fi jaibihi, yuko mfukoni mwake nyoka mweupe, walam yakhafu minha, na ikawa hakumuogopa yule nyoka japo yuko mfukoni mwake, fa inna hadha yadullu ala malin ati ilayhi, ndoto hii inabashiri kuna mali itakayomwijia, huenda akawa tajiri kumiliki nyoka mfukoni. Waman raa ladayhi hayatan mutia, na yoyote atakayelala ikamuijilia ndoto akimuota nyoka, lakini yule nyoka ni mtiifu, akimfanya hivi anakubali, akimfanya hivi anakubali, namna anavyomfanya yule nyoka anakubali, nyoka mtiifu. Malsaa, tena nyoka yule anateleza yani, anameremeta vizuri, rangi nzuri, anateleza kabisa. Fa innahu sayahsulu min adh-dhahabi wal fidda, hakika ndoto hii inabashiri atapata mtu dhahabu, atapata fedha. Tena ndoto hii kwa wachimbaji ni nzuri mno, kumuota nyoka mtiifu, nyoka kama vile rangi yake ni rangi ya shaba, mzuri, anateleza vizuri, ni dalili kama wewe wajishughulisha na madini ya uchimbaji kwamba utapata pesa huko.
Waman raa hayatan tasiru khalfahu watatba'uhu, na yote atakayelala ikamwijilia ndoto akimuota nyoka yuwamfata nyuma yake, anatembea nyuma yake na yeye yuwamfata. Fahadha yadullu ala aduwi yatba'u khatawatihi, kuota unafuatwa na nyoka ni adui anafuatilia nyenendo zako, akipata fursa tu lazima atakumaliza, adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini. Waman raa fil manami hayatan wa khafa minha, na yote atakayelala akaota nyoka na akamuogopa, yani umemuota nyoka usingizini na ukamuogopa, fa innahu sawfa yusibuhu alkhawfu min aduwihi, huenda mtu huyo aliyeota akapatwa na hofu kutoka kwa adui yake, wala yastati'u alfawza alayhi, wala hatoweza kufaulu dhidi ya yule adui yake, lazima adui atakushinda. Lakini pia unaweza ukalala ukaota nyoka amekugonga, adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini amefanikiwa kukuingizia sumu za kichawi katika mwili wako. Inategemea tu ni sumu gani kakuingizia. Kama ni sumu inayozalisha maradhi, utakuwa mgonjwa wewe, na maradhi hayo si tutaita kuwa ni sihirul maradhi, ni uchawi unaozalisha maradhi katika mwili wako. Ikiwa adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini amekuingizia uadui katika mali, sisi tutaita kwamba ni sihirul amwali, ni uchawi unaokwenda kuzalisha madhila katika milango yako ya mali. Na hivyo ndivyo ilivyo katika milango ya biashara, na hivyo ndivyo ilivyo katika milango ya mahusiano, na hivyo ndivyo ilivyo katika milango ya kazi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Kwa hiyo unapoota umegongwa na nyoka ni hatari sana. Adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini amefanikiwa kukuingizia sumu za kichawi, unatakiwa ujishughulikie haraka sana. Tumewahi kushuhudia kuna baadhi ya watu wameota ndoto, mtu kaota ndoto anakimbizwa na nyoka, kakimbia kila anapotazama nyuma yuamuona yule nyoka anamkimbiza. Kwa bahati nzuri huyu bwana akaingia ndani ya nyumba yake, kisha akafunga ule mlango ili nyoka asiingie. Na kwa sababu alikuwa anakimbia, alisweti, akavujwa jasho jingi sana, akasema wacha niende bafuni kuoga. Amefika bafuni, kafungua lile bomba la juu, anakoga, amejipaka sabuni hivi, ikamuijia hisia, huenda yule nyoka nilokuwa nikimkimbia ameingia mpaka huku bafuni. Wakati anatoa zile sabuni, kweli akashuhudia nyoka yupo, amenyanyua kichwa, anajiandaa kumgonga. Kile kitendo cha huyu bwana anachukua tahadhari ili asigongwe, yule nyoka akamgonga sehemu za siri yule bwana. Alipogongwa tu sehemu za siri, akashtuka kutoka usingizini. Anashtuka kutoka usingizini, maumivu kweli yapo kwenye sehemu zake za siri. Ndoto hiyo imemfadhaisha sana, ndoto hiyo imemhuzunisha sana, ndoto hiyo imemtia wasiwasi sana. Akatuijilia, akatuhadithia. Tukamwambia, bwana, sisi hatupendi kuleta fitna baina yako wewe na mkeo, lakini kama hutojali, mkeo kachepuka. Kugongwa na nyoka sehemu za siri ni dalili kwamba mwanamke amechepuka. Na kweli huyu bwana katika maisha yao alivyofuatilia, akagundua yule mwanamke anachepuka na mwanamume anayechepuka naye kumbe wako naye siku nyingi sana. Kwa hiyo ndoto kama hizi, ndugu zanguni, zinasema ukweli, usije ukadharau ndoto hata siku moja. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam qasama ruya ala thalathati aqsam, amezigawanya ndoto katika mafungu matatu. Fungu la kwanza akasema farruya bushra min Allah. Unaweza ukaota lakini ikawa ile ndoto uliyoiota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia unaweza ukaota ikawa ile ndoto uliyoiota Mwenyezi Mungu anakupa tahadhari, anakutahadharisha uchukue tahadhari dhidi ya uadui. Lakini fungu la pili la ndoto tunaambiwa faruya minashaitani, zipo ndoto zinazotokana na shetani ili kuwatia huzuni wale walioamini. Lakini fungu la tatu ni mtu anafikiria jambo mchana kutwa, anapokwenda kulala linamuijia lile analolifikiria. Hili fungu la mwisho, ndoto hii huwa haichukuliwi wala haiweki kwenye mizani, kwa sababu unaota kile ulichokifikiria. Lakini fungu la kwanza na la pili tafsiri zipo na lazima wewe upewe ushauri. Mimi nafahamu wapo watu wengi wanaota ndoto zenye kubashiri mambo mazuri, lakini kumekuwa na shida kuyafikia hayo mazuri. Tunawaeleza kwamba kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania.
Kuna vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishaitani vinaweza vikakaa katikati yako wewe na mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto, ili usiyafikie mafanikio hayo. Sasa vipingamizi hivi vinaondoshwa kwa dua, lakini pia vinaondoshwa kwa dawa. Lakini wapo ambao wanaota ndoto mbaya, lakini kumekuwa na shida kuyaepuka hayo mabaya. Wanaota ndoto mbaya na kweli wanafikwa na hayo mabaya, hawajui namna ya kuyaepuka hayo mabaya. Tunawashauri wawaendee watu wataalamu, watu wenye maarifa, wawaambie nini wanachotakiwa kukifanya ili waweze kuyaepuka mabaya hayo. Sisi kama taasisi Abu Jaddawi Islamic Foundation ambao tunapatikana hapa jijini Mwanza, Unguja Street, karibia na majengo ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, tunafanya kazi za kusoma dua mbalimbali kwa ajili ya daf'ul bala, dua mbalimbali kwa ajili ya tashilul umur, kumwomba Mungu arahisishe mambo. Tunasoma dua mbalimbali kwa ajili ya itfaul amradhi, kupoza maradhi. Tunawafanyia walioko ndani ya jiji la Mwanza, walioko nje ya jiji la Mwanza, lakini hata walioko nje ya Tanzania. Alimuradi tu ni wewe kuwasiliana na sisi kwa namba zetu zilizoko hapo. Lakini pia tuna uwezo wa kusafirisha dawa mahala popote, iwe ni ndani ya Tanzania, iwe ni nje ya Tanzania, alimuradi tu mahala ulipo wewe iweze kufika huduma ya DHL. Katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ametupa mitihani, na miongoni mwa mitihani ni wachawi, miongoni mwa mitihani ni mashaitani wa kijini, miongoni mwa mitihani ni watu wenye hasadi pamoja na vijicho. Na sisi Allah hakutuacha hivi hivi, ametupa silaha ambayo tutatumia kwa ajili ya kujikwamua kutoka katika mashakili haya. Hii ilikuwa ni sehemu yetu ya pili tukizungumzia ndoto zinazohusisha majoka. Nini tufanye kwa ajili ya kuepuka madhila yaliyobashiriwa na ndoto kama hizi? Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri katika darsa zetu hizi na atuonyeshe taawili ya hizi ndoto na njia ya kuyaepuka madhila tunayoyaona kupitia ndoto. Tukutane katika sehemu inayofuata. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.